Tutaanza na Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, atafuatiwa na Mheshimiwa Profesa Sospeter Mwijarubi Muhongo. Mheshimiwa Qwaray ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nami pia nitumie fursa hii kushukuru sana kupata fursa ya kuweza kuchangia na kutoa mchango wangu wa mawazo kwenye wizara hii ya madini. Mheshimiwa Spika, mimi nitajielekeza kwenye maeneo matatu. Kwanza kwenye dhana ya kuhamisha madini ya Tanzanite kwenda Mererani, mbili changamoto zake, alafu tatu kwenye mapendekezo. Mheshimiwa Spika, dhana nzima ya kuondoa madini ya Tanzanite na kutaka yauzwe Mererani peke yake inahusisha maeneo mawili. Eneo la kwanza, utoroshaji. Na kwenye utoroshaji wa madini mimi sina mashaka kabisa, kwa sababu kwenye eneo la Mererani ambako serikali imejenga ukuta ndio eneo ambalo kuna ulinzi wa uhakika. Kuna vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Kuna jeshi la wananchi, kuna usalama wa taifa, kuna TAKUKURU, kuna polisi na kuna wizara yenyewe ya madini. Kwa hiyo dhana ya utoroshaji na changamoto hiyo kwa muktadha wa Mererani haipo. Lakini dhana ya pili ambayo ilipelekea madini ya Tanzanite ya Mererani peke yake ni kwa sababu ya kujenga mji wetu wa Mererani. Na ni hoja ambayo kila mtu anaikubali, kwa sababu kama kuna rasilimali kwenye hilo eneo, kunufaisha maeneo hayo nadhani ni wazo zuri. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, na sisi Mheshimiwa Spika, hatutaki madini haya yauzwe Arusha peke yake. Tunataka yauzwe Mererani, yauzwe Arusha, yauzwe Mwanza, yauzwe Zanzibar na kwenye masoko yote ambayo yapo kwa mujibu wa sheria ndani ya nchi yetu. Lakini kwenye upande wa changamoto, Mheshimiwa Spika, tuna changamoto ambazo tumezipata kutokana na maamuzi hayo ya serikali. Changamoto ya kwanza, mapato ya serikali yameshuka. Kabla ya maamuzi haya, kipindi kama hichi tulikuwa tunapata kiasi cha bilioni 1.3 kwenye soko la madini la Arusha. Hiyo ni kwa madini yote, lakini kwa Tanzanite peke yake ilikuwa ni milioni 800. Leo tumepeleka Mererani, kipindi kama hicho tunapata milioni 339. Kwa hiyo kwanza, changamoto ya kwanza, serikali imepata hasara, tumepoteza mapato. Lakini changamoto ya pili, katika soko la madini la Arusha tuna maeneo kama NSSF, PSSF na AICC ambayo ni majengo ya serikali. Serikali ilikuwa inapata kodi kupitia wafanyabiashara wa madini. Kwa mwezi tulikuwa tunapata milioni 128 ambayo ni sawasawa hadi kipindi cha sasa tumepoteza kiasi cha bilioni 1 milioni 152 ya pango kwenye taasisi hizi za serikali. Kwa hiyo maamuzi haya tuliyofanya yametuletea changamoto kubwa ya kukosa mapato kwa pande zote. Lakini tuna changamoto pia kwenye upande wa ajira. Tumekosa ajira 403 kwa wale ambao 413 wale wote ambao wanafanya biashara hizo kwenye masoko yetu ambayo yako hapa. Tumepata changamoto kwa mabloka wetu, mabloka 2500 mpaka 300 wamepata changamoto kubwa sana, kwa sababu asilimia karibuni 80 ya madini yanayouzwa kwenye masoko ya Arusha yanatokana na Tanzanite. Mheshimiwa Spika, tuna changamoto pia, tulikuwa tuna mashine 427 kwenye soko la madini la Arusha. Sasa hivi Mererani zimekwenda mashine 48 tu, ambayo ni sawasawa na asilimia kama 11.24. Kwa hiyo unaona mashine ambazo zimebaki hazitumiki, watu wamekosa ajira kwenye maeneo hayo, lakini pia na changamoto nyingine nyingi kwa mapano yake. Lakini kutaka tu madini ya Tanzanite yauzwe Mererani peke yake, una monopolize soko lenyewe, inasababisha kushuka kwa thamani, kwa sababu kunakuwa hakuna ushindani. Leo ukiuza madini Mererani, ukiuza Arusha, ukiuza Mwanza, ukiuza Zanzibar na maeneo mengine ya Tanzania, itasaidia sana kwa wafanyabiashara hao kushindana kutafuta wanunuzi nje ya nchi, na mwisho wa siku faida itakuwa ni kubwa zaidi na mapato pia yataweza kuongezeka. Lakini pia kitendo cha kuruhusu wageni kutoka nje ya nchi kwenda moja kwa moja Mererani kununua madini, kwanza ni hatari kwa usalama wa nchi yetu, lakini pia inaondoa fursa kwa watu mbalimbali walio katika nchi ya Tanzania kuweza kunufaika na madini hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, mimi nilikuwa nina mapendekezo yafuatayo kwa wizara yetu ya madini lakini na serikali kwa ujumla. La kwanza, sisi hatuna tatizo kabisa. Tunataka serikali ikusanye kodi na tunataka kodi zote zilipwe pale Mererani.
Walipe kama ni mrabaha, inspection fee. Baada ya kulipa, kama ambavyo wanaruhusiwa leo, wakishalipa wapeleke madini yao India, Marekani na maeneo mengine, waruhusiwe pia kupeleka na Tanzania, kwa sababu Tanzania pia ni sehemu ya dunia ambayo inachanganya Arusha, inachanganya Mwanza, inachanganya Zanzibar, inachanganya pia na hapo Mererani kwenyewe. Kwa sababu tuna mfano, Mheshimiwa Spika, tuna madini kama haya yanaitwa Pink Ruby ambayo yanapatikana kule Thailand peke yake. Madini haya yanayopatikana kule pamoja naamini Mheshimiwa Spika ni kengele ya kwanza.
Kengele ni moja tu, malizia sentensi yako.
Mheshimiwa Spika, tunaamini kwamba madini haya yakiruhusiwa kuuzwa kwenye masoko mbalimbali itatusaidia sana Mheshimiwa Spika. Kwanza itatoka kwa mchimbaji, yatakwenda kwa broker, baadaye yatakwenda kwa dila, na baada ya hapo yataongeza mzunguko ndani ya nchi yetu, lakini pia na utafika pia huko duniani. Lakini pia tunaomba Mheshimiwa Spika tuweze pia kuanzisha maonyesho ya madini ili madini yetu haya ya Tanzania na madini mengine tuwe na maonyesho yake pale Arusha, dunia nzima iweze kuyaona, lakini na mwisho wa siku iweze kutusaidia kuitangaza Tanzania, lakini pia na kuleta watalii ndani ya nchi yetu.
Asante sana, muda wako umeshaisha sasa. Aya, asante sana
Kwenye kumalizia Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Gambo. Sasa nimeshakwambia umalizie sentensi, umeongeza hoja nyingine, nimekusikiliza sana, naomba ukae tayari. Asante sana, shukrani.